Bwana, habari ya mjini, kila unakopita, kila kona, kila chombo cha habari chochote wanazungumzia kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19 ama maambukizi ya virusi vya corona. Ndio habari ya mjini kwa kila nyumba, kwa kila kaya, kwa kila duka na kwa kila media. Leo tupo hapa eneo moja wanaita Changamoto ndani ya manispaa ya Tabora, Toronto, kwa Aggrey Mwanri, mzee wa sukuma ndani. So issue moja ambayo imetuleta hapa ni kutaka kufahamu teknolojia ambayo inasaidia kuweza kunawa mikono bila kugusa koki kwa mkono, jambo ambalo pia linaelezwa kwamba inaweza ikasababisha kuendelea kuenea ama kusambaa kwa virusi vya corona. Tunataka kufahamu kutoka kwao kitu gani kimewasukuma kufanya hivyo, hii teknolojia ametoa wapi na vitu kama hivi. Ambatana na mimi tuweze kufahamu, tutazungumza na washikaji hapa wa mafundi ambao wametengeneza na vitu kama hivi, kutaka kufahamu mengi. Mimi naitwa MK Magesa, MK for real, nyuma kamera ni Godfrey Teo Barihini, Uhai Media. Naanza na kuzungumza na brother. Kwema?
Kwema.
Unaitwa nani brother?
Mimi naitwa Mohamed Fundi Changamoto.
Mohamed Fundi Changamoto. Kilichotuleta hapa ni kutaka kufahamu tu kuhusiana na hii teknolojia ambayo mko nayo na hii koki imetengenezwa kwa mfumo gani na inasaidia nini labda na ikoje yani?
Hii koki ni ya plastiki.
Aha.
Na hizi zinauzwa. Na ukikanyaga ndio inaotoa maji hapo. Kwa hiyo system ya hii stand nzima ndo tumebuni sisi, hizi gia na kila kitu pamoja na hii tanki yenyewe. Kwa sababu hii tanki na yenyewe ni ya kutengeneza.
Okay. Kwa nini mmeamua kufikiria kutengeneza kitu kama hiki?
Tumeamua kufikiria, tumeangalia katika mitandao kwamba ugonjwa wa corona unaambukiza kwa njia ya hewa na njia ya kushikana. Kwa hiyo tukaona ni bora tutengeneze kitu ambacho tutasafisha mikono bila kukishika kwa ajili ya kuacha wadudu pale. Kwa hiyo ukitumia kwa mfano hii hapa wanaotumia watu wengi. Hii wanaotumia watu wengi, hii ndio unaacha ugonjwa hapa. Kwa sababu mimi nitashika nitaondoka, by the way atakuja mtu mwingine atashika hapa, atakuwa ameacha ugonjwa. Kwa hiyo hii itachangia kuambukiza sana, ndio tukaona sasa tuzuie maambukizi na sisi tuisaidie serikali yetu na kujisaidia wenyewe.
Hiki kitu mmekuja kutengeneza baada ya kupata elimu ya corona au mlikuwa na idea ya kufanya hivyo hata awali kabla ya corona labda?
Hii tuliwahi kutengeneza kuwatengenezea wale Millennium. Hii shirika lilikuwa ni la wazungu, kipindi fulani walihitaji vitu vya namna hii, tuliwahi kuwatengenezea. Kwa hiyo ilipokuja huu ugonjwa wa corona, tukarudi kwenye tukarudisha mawazo nyuma, tukaamua kutengeneza hii.
Hii mpaka ikamilike inaweza ikachukua muda gani? Labda inawachukua siku ngapi au muda gani mpaka kuitengeneza na ikakamilika?
Hii ni masaa.
Masaa kama mangapi?
Naweza kachukua saa moja.
Na unatengeneza mtu mmoja au kwa kushirikiana watu wawili?
Tunatengeneza watu wawili.
Na kwa siku mnaweza mkazalisha kama ngapi hizi?
Kwa siku tunaweza tukazalisha 15. Shida ni moja tu, watu wanayotumia ndio hawaji kuchukua. Hawatokei, watu hawaji, wanaenda kuchukua zile ambazo zinazoambukiza za plastiki, wanaweka koki, wanashika kwa mkono. Hizo ndio wanachukua. Hizi hawaji kuchukua. Tumejaribu kuzisambaza sample maeneo mengine mpaka pale kwa mkoa mkoa, ili watu wajaribu kuona sehemu ile wanaingia watu wengi waweze kuona ili waje hapa, lakini watu hapa hawaji. Na tungetegemea mashirika ya serikali na serikali yenyewe ndio ingeanza kuja ili wananchi nao wafuate. Sasa serikali yenyewe inatangaza hawaji. Swala la bei, hii moja inauzwa 150,000 mpaka 130,000, lakini ziko tofauti. Kwa hiyo tuna wateja aina makundi matatu, tuna lita 60, tuna lita 20 na tuna lita 10, na zote ziko bei tofauti. Kwa hiyo
Lita 20 na ina shilingi ngapi?
ina shilingi 50,000.
Lita 20. Hiyo ya laki na point hapo inakuwa na ujazo gani?
Ina lita 60.
Lita 60. Okay. Labda kwa lita 10
Shilingi 40,000.
kwa 40. Hamuoni kama ni bei kubwa sana hiyo?
Yaani uzalishaji wake ni mkubwa sana, hasa kwa lita 10, yani ndio haina faida kabisa, tunatoa huduma tu. Wananchi kama wangeweza kuja na pesa alionayo mnaweza mkaongea. Sasa wananchi atakuja hawaji.
Hata kuja waje.
Wanasubiri mpaka tuanze kufa kwa wingi, nafikiri ndio waanze kuja. Lakini tusiombe tufike huko. Tuombe tudhibiti hapa pawaje, sababu hii ugonjwa tukiangalia kwenye mitandao wanasema issue ni usafi. Usafi unatakiwa kutawala. Kwa hiyo wanatakiwa wananchi waje, tutakaa chini tutaongea mpaka mwisho atapata chombo cha kufanyia usafi.
Nataka kufahamu kwanza ujuzi wa wewe kutengeneza hii jambo mlitoa wapi?
Ujuzi ni ubunifu tu, unajaribu kutengeneza hivi unakosea, unatengeneza hivi unakosea. Kwa mfano hizi stand tumeshakosea karibu 10. Tunatengeneza hivi, unajaribu hivi unakosea, unajaribu hii inafanikiwa kidogo, unaachana nao, unabadilisha mfumo mpaka unafikia kama wanavyochanganya madawa kule maabara, na sisi tunafanya hivyo hivyo. Unajaribu hivi, kishindikana, unajaribu njia hii, kishindikana unajivunja, unajaribu hii, kishindikana unaivunja, unajaribu njia hii mpaka nafikia hii.
Na mpaka unakamilisha hii, unaweza kuwa umeshaharibu na kuharibu. Nini ambacho mmezamilia kukifanya ama kuendelea kukifanya mbali na kubuni koki kama hizi?
Tunachoendelea na kufikiria ni kuhamasishana. Ni kuhamasishana kila tunapokutana, bwana corona.
Mkuu wa mkoa yeye mwenyewe alitembea, kwa kweli tunamshukuru kwa sababu ametusupport sana. Alikuja mpaka hapa akahamasisha, na bado ameendelea kutembea kwenye mataasisi ya aina mbalimbali. Katika wiki iliyopita nilikwenda kwenye benki moja. Nilipofika pale, bahati nzuri nilikutana na ujumbe wa mkuu wa mkoa kwamba ameshafika pale na ameshawaelekeza na ameshawaelezea.
Nikija mimi kwa mfano hapa, ninataka sasa ninawe mikono, badala ya mtu kunifungulia mimi nakuja na press hapa, namaliza, nafanya kazi yangu kama unavyoona. Nikiachia hivi maji yamekatika.
Kwa kweli katika upande wa support tunamshukuru sana mkuu wa mkoa, anajitahidi. Na nilifika pale, baada ya kufika pale wakawa wametueleza utaratibu wao. Kwa hiyo kuna baadhi ya mataasisi bado hawajapata mwitikio, isipokuwa mkuu wa mkoa mwenyewe ameshajitahidi kuwatembelea.
Hivi target yenu ni kwa taasisi tu, si kwa hata watu binafsi?
Target yetu sisi si kwa taasisi tu, hata kwa watu binafsi vile vile tunawafikia. Kwa sasa hivi mwitikio bado haujawa mzuri. Bado haujawa mzuri. Zinatoka kidogo moja moja kwa sababu watu wengi bado wameng'ang'ania sana kukaa kwenye elimu hii. Kwa hiyo watu wengi wametafuta urahisi tu, lakini bado hawajatazama madhara ambayo yamezungumzwa na wataalamu wa afya. Kwa hiyo mwanzoni tulikuwa bado hatujapata ubunifu zaidi, tulitengeneza hichi. Lakini baada ya kukaa na kufikiria, tukabuni mbinu nyingine kutoka hapa kuja hapa.
Okay. Kwa siku mnaweza mkauza ngapi?
Kwa kweli kwa siku kwa sasa hivi bado tunaweza tukauza moja. Kwa hiyo mwitikio bado haujawa mzuri.
Ndo katibu hapa.
Naam, naam.
Na katibu ni mtendaji mkuu katika sehemu yoyote alipo.
Naam, naam, naam. Ndio.
Nataka kufahamu tu kitu kimoja kuhusiana na hizi bidhaa ambazo mnazitengeneza ninyi.
Ndio.
Hizi bidhaa mnazozitengeneza ninyi binafsi yako mwenyewe, unaona kabisa imekidhi haja ya kile mlichokuwa mnakitaka?
Naam. Imekidhi haja kwa jinsi tulivyotengeneza, lakini kwa wateja au wadau tuliokuwa tumewalenga hasa bado tunaona hawana mwitikio. Mfano mama ntilie ndo wako wengi sana. Mama ntilie ukipiga ngoma leo waite hapa ni maarufu. Kuna mabaa, kuna magesti, yote ni huduma za jamii, wote hao ni wengi wengi wengi, lakini hawajaja halmashauri mpaka leo hatujawaona. Mashule yote hatujawaona kwamba kuja kuleta oda. Shule zikifunguliwa itakuwaje?
Okay, usiende mbali sana, lakini tunachotaka kufahamu tu ni hizi mambo zinasaidia.
Naam, naam.
Ila nikuulize swali moja tu.
Ndio.
Nyumbani kwako unatumia koki aina gani?
Nyumbani kwangu natumia koki hii hapa ya kukanyaga.
Hii ya kukanyaga. Kwa hiyo kwako ipo.
Ipo
Hapa kijiweni kwenu?
hapa, changamoto ipo.
Haipo. Na inatumika vizuri.
Inatumika vizuri tu.
Okay. Basi sawa. Sasa nakupa nafasi moja ya kuzungumza na kiongozi ambaye anakutazama kwa sasa na kuhusiana na hii kazi mnayoifanya.
Naam. Naam.
Najua ni kazi ambayo mnaifanya, lakini mnafanya kuhudumia jamii. Japo hamtoi huduma bure, lakini wanahitaji kuchangia chochote. Neno moja kwao.
Nilikuwa namuomba Mheshimiwa Waziri wa Afya kama ananisikia au ananiona kwa leo hii, namuomba atuunge mkono kwa sababu hii ni wizara yake na sisi tumejikita kwenye wizara yake. Kwa hiyo tunaomba kama kuna mfuko wa majanga ya corona na sisi tuletewe ili tuweze kupunguza bei, tuweze kuwapelekea watu wasioweza kukidhi haja ya kulipia hii. Kwa hiyo sisi tupeleke Urambo, Nzega, tupeleke nani Sikonge, kule wote hawana elimu, hatuwezi kusafiri kwa sababu hatuna uwezo wa kwenda kule, ili tuweze kuwafikia walengwa. Kwa hiyo Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, tunakuomba utuunge mkono, utuwezeshe. Mfumo tuliotengeneza hii, kwanza hapa ni sabuni. Sabuni huwezi kuishika, unabonyeza, ukishabonyeza ndo sabuni inatoka. Unaona hii hapa, unapobonyeza sabuni inatoka. Unajipaka sabuni namna hii, ukishajipaka sabuni ndo unakuja kwenye maji, unabonyeza maji yanatoka, unaanza kunawa. Unaona namna hii. Kwa hiyo hushiki koki. Si tumebuni mtindo ambao hushiki koki. Ukishika koki unashika bakteria. Kwa hiyo tumetoka kwenye analog tumekuja kwenye digital. Koki ndio ina bei kubwa. Hii koki maduka mengine wanauza 20,000, duka mengine 18,000. Kwa sababu sasa hivi bidhaa kama hii imepanda bei. Kwa hiyo unakuta unakuja kwenye square pipe. Square pipe na yenyewe shilingi 10,000. Kwa hiyo sisi faida yetu ni ndogo sana. Kuna nondo. Haya, unakuja ya lita 20. Lita 20 55,000, akija wa 50 tunampa. Lita 60 yenyewe ndio ina bei kutokana na ujazo. Tunanunua dumu za plastiki 15,000. Kwa hiyo ile anaweza akatupa hata 85,000, Tukampa.
Kuna ile issue ambayo ilikuwa inaelezwa kwamba baada ya ugonjwa wa corona kuna bidhaa ambazo zinatumika kusaidia kupunguza maambukizi, watu wamepandisha bei sana. Au ninyi kwenu ili halijawafikia kwamba
Naam. Sisi kwetu imetuumiza kama koki. Hizi koki sasa hivi zilikuwa shilingi 8,000 kama ninavyokuambia, hizi koki zimepanda bei mpaka 20,000. Zilikuwa shilingi 8,000. Hizi koki za kawaida za kushika za kunyonga namna hii zilikuwa shilingi 3,000. Sasa hivi madukani koki zinauzwa 5,000 na zimekuwa ni adimu. Kwa hiyo dumu la lita 10 lilikuwa linauzwa 2,000. Sasa hivi dumu la lita 10 linauzwa 5,000. Dumu la lita 20 lilikuwa linauzwa shilingi 4,000. Sasa hivi madukani linauzwa shilingi 10,000. Kwa hiyo vitu kama hivyo vimepanda bei. Kwa hiyo tunaiomba serikali iangalie vitu kama hivyo.
Kwa ndugu naitwa ndugu Miraji, jina maarufu Mlowezi. Mlowezi.
mloweze. Fine.
Ndio jina maarufu.
Okay, sawa. Nimekuta hapa kwa ndugu zetu ambao wanatengeneza hizi koki za ukanyaga ambazo zinasaidia mtu usiguseguse pale nini. Umeziona?
Hizi koki bana, mimi nimeziona. Mimi mara ya kwanza mimi na ofisi yangu. Nilikuwa natumia koki ambayo yani unashika kwa mkono na nini mwanzoni. Lakini baada ya kuwa napita pita hapa nikaona kitu kama hiki kikanivutia sana. Nikasema nikabidi nisimame nije niwaulize mafundi, hii kitu inafanyaje tofauti na ile mfumo wa koki ambao nimeuzoea mimi, ambao unafungua pale unanawa afu baadaye unafunga. Kwa hiyo nilipokuja hapa ama nani mafundi wakawa wamenielewesha.
Sasa nataka nifahamu aka ka utaratibu ulikokaona na wewe binafsi ni njia gani unazichukua sasa kupambana na corona?
Yaani kwanza njia ya kwanza, yaani mtangazaji hapa nikitoka kiasi cha kuelewana nao bei hapa nipeleke ofisini kwangu, vile vile nipeleke na nyumbani kwangu.
Baada ya kuzungumza na mafundi ambao wanahusika na kutengeneza hizi koki, kama unavyoona ni stendi, si tuzite koki tuzite stendi, yote heri. Ishu kubwa ni kuhakikisha kwamba elimu inafika na watu wanaelewa nini ambacho kinaendelea. Tumezungumza na mafundi kuhusiana na utengenezaji wa hizi stendi, hizi koki ambazo zinasaidia kunawa mikono bila kugusa koki. Kutoka katika teknolojia hii kuja katika teknolojia hiyo. Ni ufundi na ubunifu mkubwa ambao wamechukua kuhakikisha kwamba corona Tanzania tunaidhibiti na tunafikia zero kabisa na shughuli zetu zinaendelea kama kawaida. Kutoka hapa eneo la changamoto, kama unavyosikia ni changamoto kweli, kelele mingi na kila kitu. Mimi naitwa MK Magesa, hii ilikuwa ni exclusive interview na mafundi, lakini nyuma kamera ni Godfrey Theobald. Hii ni Uhai Media Tabora, Stand Up Tanzania, Stand Up. Tunafikia zero corona kabisa, tunamaliza.